Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Shamata Shaame Hamisi wakati alipokuwa akizungumza na watendaji tofauti wa idara hiyo huko Maruhubi, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema iwapo kila mmoja atashindwa kusimamia majukumu yake, itapelekea kuwepo changamoto kwa wananchi pamoja na serikali.
Yameelezwa yote kwa pamoja, na kwa bahati nzuri wakuu wa vitengo au si wakurugenzi wote nadhani katika idara zenu ilani za Chama cha Mapinduzi zimegaiwa. Tuna miongozo mbalimbali ambayo tunayo, sijui ya MKUZA, sijui mikakati gani, yote tunayo, lakini sambamba na hiyo na maelekezo ya viongozi pia tunayo. Jamani, nchi ina move na inakwenda, sote tunaona barabara zinazojengwa ni barabara ambazo ni za kisasa, masoko yanayojengwa ni ya kisasa, huduma nyingine mbalimbali, vituo vya afya vinavyojengwa vya kisasa, shule za kisasa, zote hizi ni fedha zinahitajika zipatikane zaidi. Kuna miradi mingine tumekopa, miradi mingine fedha ambazo zimezalishwa. Sasa ikiwa sasa sisi tunaangalia tu, tunataka mshahara uingie kwa wakati, tunataka huduma nyingine mbalimbali tuzipate, lakini sisi hatutimizi wajibu wetu vizuri, na mwisho wa siku tukishakuzoea kupitisha pitisha pasina kuchukua kodi, maana yake tutakuwa sisi, kwa mfano idara ya mifugo, tutakuwa sisi tumeruhusu maradhi yaingie nchini na hatimaye tuwamalize wakulima wetu, na mwisho wa siku iwe si kazi yetu ni kutoa vibali na mambo mengine, lakini mwisho wa siku tutaangamiza wakulima wetu. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba nafahamu kuna vituo hapa vimekuja na sifuri, na ukiulizwa na sababu mbalimbali. Niseme wazi, hakuna cha sababu hapa. Ikiwa mfanyabiashara wa ndimu anayezalisha ndimu Bwejuu analeta hapa sokoni, anachajiwa na analipa kodi, kwa nini na sisi tusilipe kodi? Sasa mnaambia kwamba hamtibu. Na ikiwa kama kuna mtu kwa mfano yeye ni daktari au ni mtoa huduma yuko kwenye kituo anafanya services za kila siku, ikiwa yeye hatupati chochote katika serikali, kuna haja gani basi kuwa na kibali hicho? Tunasaidiaje sasa serikali?
Kwa upande wake, mtendaji kutoka idara ya maendeleo ya mifugo ndugu Zehra Salum amesema idara ya maendeleo ya mifugo imejipanga kutoa huduma ili kuhakikisha kipato kinaongezeka serikalini.
Kwa maana hiyo na wao wamepunguza uingizaji, ila kwa baadaye wanategemea hivyo kwamba wataongeza uingizaji, ila hatuwezi kujua kwa lini. Sasa hiyo ni changamoto kwa upande wa kwanza, lakini pia idara ya maendeleo ya mifugo inategemea zaidi kutoa huduma za kinga katika vituo vyake ambavyo pia vinakusanya mapato. Sasa sisi tunachotakiwa kutoa vibali ili kudhibiti magonjwa. Kwa hivyo watu wa port of entry manake wao wanatakiwa wakague vibali kwa wale wanyama wanaoingia, kuangalia kwamba wana vyeti vya afya kwa salama, lakini kwa wale ambao hawana vibali au waliozidisha mifugo wanatakiwa watoze faini.
Nao baadhi ya watendaji kutoka idara ya kilimo wanaosimamia mapato bandarini wamesema ongezeko la kipato inategemea na wafanya biashara wanavyoingiza bidhaa zao.
Makontena yanakuja mfano ya ngano, michele, ndo ambayo sometimes wanasaidia kupandisha mapato kwa sana.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Mjini Magharibi, ni mimi Molde Hamisi.